Zamani na mchezaji wa klabu Young Africans ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Ibrahim Ajibu Migomba. Huu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa na kipaji kikubwa sana, yani kipawa kikubwa sana katika soka la Tanzania. Ubora wake ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kuweza kuchagiza kitu kikubwa sana kwa Tanzania katika vilabu ambavyo yeye mwenyewe ameweza kudumu katika kucheza kunako Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Miongoni mwa taarifa kubwa zaidi ambazo ziliwahi kutokea kumhusisha Ibrahim Ajibu Migomba ni taarifa ya yeye kuikataa deal ya Lutupisa Englebert Mazembe ambao walionyesha nia kuweza kumuhitaji kwa ajili ya kuweza kwenda kupambania katika kikosi cha TP Mazembe kinachoshiriki ligi kuu soka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ibrahim Ajibu Migomba ametumikia vilabu viwili vikubwa vya Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Katika msimu wa mwaka 2018 2019 alikuwa kunako kikosi cha wananchi Young Africans. Alicheza michezo 31, mechi alizocheza dakika 90 ni mechi 11 kamili. Mechi alizokosa ni 7 na alifunga mabao 6 pamoja na pasi za usaidizi 15. Ibrahim Migomba huyu huyu alikwenda kunako klabu ya Simba msimu wa 19-20 na amecheza michezo 17. Mechi alizocheza dakika 90 ni michezo miwili tu. Mechi alizokosa ni 21, mabao aliyofunga ni 1 na pasi za usaidizi amefunga 3. Msimu wa 2021 mechi alizocheza kunako Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ni 6. Mechi alizocheza dakika 90 ni mechi moja tu. Mechi alizokosa 19, mabao aliyofunga ni 1 na pasi ya usaidizi 1. Kwa kutazama takwimu hizo katika msimu mitatu, graph ya Ajibu inaonekana kuporomoka sana kutoka kwenye ubora ambao alikuwa nao ndani ya wananchi Young Africans na hadi kufikia hatua ya kucheza mechi dakika 90 moja tu katika michezo 19 aliyokosa na mechi 6 tu ambazo amecheza katika mazingira ambayo yanaonekana sio kucheza tu. Ibrahim Ajibu wa leo inaonekana hana uhakika hata wa jina lake kuwa kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba. Muda mwingi msimu huu anafuatilia mechi akiwa jukwaani au sebuleni kwake. Hii binafsi inasikitisha sana. Na kuna siku moja pia niliona Ali Kamwe akionekana kuzungumza kwa machapisho kutokana na hiki ambacho kinaonekana kumhusisha Ibrahim Ajibu. Kwenye mechi 6 alizocheza msimu huu ameanza mechi 2 tu kwenye kikosi cha kwanza na moja ndiyo ambayo amecheza kwa dakika zote 90. Mechi moja amecheza kwa dakika 77, nyingine dakika 4. Amedumu kiwanjani kwa dakika zisizozidi 30 katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Jambo baya zaidi, mkataba wake unaelekea mwishoni ndani ya klabu ya Simba. Simba wanaweza kumuongeza mkataba kimazoea, lakini sioni kama atakwenda kwenye meza ya makubaliano akiwa na kiburi kwa kiwango hiko. Badala yake Simba kila ambacho watakuwa wanahitaji kukipangia basi watakipanga kwa ajili ya kuweza kumpatia Ibrahim Ajibu, na yeye bila shaka hatakuwa na kiburi, kwa sababu kama akiweka kiburi maana yake maisha yake ya mwisho ya Simba huenda akawa yamefika na tukatizama katika wakati mwingine. Miaka miwili nyuma angekuwa nacho hiko kiburi na bado angebembelezwa. Nani asingetamani kuwa na kiumbe kilichoshushwa na Mungu Ibrahim Ajibu, katika jina ambalo aliwahi kubatizwa na mtangazaji wa kituo cha Azam TV Baraka Adson Mpenja. Miaka miwili iliyopita simu yake ilikuwa bize kupokea na kusoma message za mabosi kutoka TP Mazembe, Young Africans na Simba. Lakini leo pengine Mazembe wameshasahau kama walishawahi kufanya approach hiyo ya kumhitaji Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra. Pengine Yanga nao wanashukuru kimya kimya kwa kitendo cha Ajibu kuondoka, pengine na Simba nako kimesha wagawanyika pande mbili, yani wako wanaotaka abaki, wako wanaotaka aondoke. Kesho Ibrahim Ajibu iko njia panda na anataja kama ni miongoni mwa wachezaji ambao kandarasi yao zinaelekea ukingoni ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika maisha haya ambayo yanaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. Maisha hayana pati tu, tunapenda acheze sana, tumuone kila wiki, lakini ana mke na watoto na familia. Huenda KMC anaweza kucheza kila siku, lakini akatoka kwenye milioni 7 kwa mwezi na anayopata Simba mpaka milioni 2 au hata 100,000 au milioni 1 ili acheze kila siku. Wewe anasema ungeweza kuanzia hapo kwanza.
Ukapata airtime ya kuzidi Kigoma, au we unaandika tu habari hata kama hatukusikii BBC, lakini unakula pesa nzuri. Maisha ni pesa. Ndemla alishawaambia acha Simba wamwache wenyewe, ila kama watampa option atachagua aongeze mkataba aendelee kutengeneza hela tu katika maisha yake. Kama ataondoka Simba basi iwe Yanga au Azam, ila sio Biashara wala Dodoma Jiji. Mwisho wa siku lazima aangalie kwenye uhakika wa kulipwa. Kuna wachezaji wanataka kutoka huko Kagera aje kukaa benchi Simba au Yanga ili walipwe vizuri. Wewe ni nani utoke Simba kwenda Namungo ili ucheze? Inawezekana ikawa nashangaa. By the way, hao ni baadhi ya maoni kutokea kwa wadau katika kile ambacho kinaonekana. Wengi wanamchagulia Ibrahim Ajibu kwenda kunako kikosi cha wananchi Jangwani kule ambako wadau wanaamini huenda akapata namba na akacheza game, maana pia kuna nafasi, maana bado Saido hawezi kupiga dakika 90 kwa game kamilifu mfululizo, so watakiwa pengine wapishane pale. Naamini Ajibu bado na kitu mguuni, he stop Ajib au he don't stop Ajib, bado ana kitu mguuni na inabidi aongeze tu jitihada na nyota zake imekuwa inang'aa akiwa huko ndani ya wananchi Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Wewe kama mdau, wewe kama shabiki wa mpira wa miguu kutokea Kibongobongo, una maoni gani kuhusiana na mwenendo wa Ibrahim Ajibu katika taswira ya soka lake katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kuzungumzwa ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba katika msimu huu hapa wa 2021 ambao unamhusisha Ibrahim Ajibu Migomba Ibraka Dabla katika mazingira ambayo anaonekana na yeye ni miongoni mwa mastaa wengine wanaomaliza mikataba yao ndani ya Simba. Pengine unaweza kuwa tunajiuliza Beno Kakolanya, Said Ndemla, Gadiel Michael Mbaga, Ibrahim Ajib, Jonas Mkude, nani anastahili aongezewe mkataba ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Lunyasi? Niachie maoni yako hapo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.